Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na bweri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo, na taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga watamba kutambulisha striker wa mabao. Taarifa zinaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kwa ofisa mhamasishaji wao Antonio Nugaz umeweza kutamba kufanya utambulisho wa mshambuliaji wao mpya muda wowote kuanzia sasa kama sehemu ya maboresho ya kikosi chao kuelekea michezo ya raundi ya pili kunako ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo raundi ya pili kwa klabu ya Young Africans waliweza kuanza na klabu ya Tanzania Prisons na tuliweza kushuhudia mchezo huo wakiweza kutoa sare ya bila kufungana, mchezo ambao ulikuwa ni wa aina yake kati ya timu hizi mbili, ambapo Yanga kwa jumla ya michezo yote iliweza kukutana na Tanzania Prisons kwa msimu huu wameweza kuvuna pointi 2 pekee na kuweza kuyayusha pointi 4. Yanga ambayo Jumatatu ya wiki hii iliweza kukamilisha usajili wa beki wa kati kutoka ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Hapa namzungumzia yule kijana Dickson Job akiwa sehemu ya mapendekezo ya kocha Mrundi Cedric Kaze. Imekuwa ikihusishwa kwa kiasi kikubwa na baadhi ya mastraika wakiwemo Ferebory Dore raia wa DRC Congo, Kadima Kabangu wa DC Motema Pembe, yuko Steven Sey nyota huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Namungo, yuko Idris Mbombo, yuko Harriet Makambo wa Oroya na Ivory Coast ambaye wameweza kugoma kuweka wazi jina lake. Licha ya kuwa na mafanikio makubwa katika michezo yao msimu huu, Yanga wamekuwa na changamoto kubwa katika safu yao ya ushambuliaji ikijidhihirisha katika michuano ya Mapinduzi, ambapo kwenye michezo minne ya michuano hiyo wameweza kufunga mabao mawili pekee, tena yakifungwa na viungo. Akizungumzia mipango ya kumshusha striker huyo, ofisa mhamasishaji wa Yanga hapa namzungumzia bwana Antonio Nugaz, kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba kwanza ni furaha kubwa kwetu kuweza kuibuka mabingwa wa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Tangu kuanza kwa misimu tuliweza kuweka wazi kuwa mwaka huu tuna jambo letu na muda wowote kuanzia sasa tunakwenda kumshusha mwamba ambaye ni striker hatari wa mabao ili kuweza kuongeza nguvu kwenye safu yetu ya ushambuliaji. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz. Kumbuka safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans kwa sasa hivi inaongozwa na Michael Sarpong, ambapo kwa upande wake yeye ndani ya michezo yote 18 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kutupia mabao 4 hadi hivi sasa, na Yanga wameweza kuingia katika rada za kuweza kumtafuta mshambuliaji ambaye atakuja kutumia nafasi nzuri za kuweza kufunga ndani ya timu hiyo, ambapo timu hiyo hadi hivi sasa wameweza kusajili nyota wawili. Hapa namzungumzia nyota wa kwanza Saido Ntibazonkiza pamoja na beki ambaye Yanga waliweza kumtoa katika klabu ya Mtibwa Sugar. Hapa namzungumzia Dickson Job.